Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amezipiga marufuku kampuni na watu wanaojihusisha na uuzaji holela wa viwanja ambao hauzingatii matakwa ya sheria ya mipangomiji. Hayo ameyasema leo wakati akifungua mkutano wa wadau wa uendelezaji milki jijini Dar es Salaam.
Upangaji na upimaji ardhi nchini unasimamiwa na Sheria ya Mipangomiji sura namba 355, 335 na kanuni zake za mwaka 2018 na Sheria ya Upimaji Ardhi sura 324. Na aidha, ili kampuni au mtu binafsi aweze kufanya kazi ya kitaaluma hana budi kusajiliwa na bodi. Nadhani wametambulishwa baadhi ya wenyeviti wa bodi hapa katika maeneo haya au watendaji wakuu wa bodi, na hizo bodi lazima pia zizingatie masharti ya taaluma yao katika kuwasimamia wale wa members wao, kwa sababu hili nalo limekuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia tunalo baraza la wapima ardhi hapa nchini. Siku za hivi karibuni kumejitokeza masuala ambayo pengine nitayaongelea kwa undani zaidi. Na kutokana na thamani ya ardhi kupanda, kumekuwepo na hitaji kubwa la makazi na uwepo wa makampuni binafsi ya upangaji, mpimaji na makampuni mengine yanayojihusisha na masuala ya ardhi kwa maana ya real estate agencies. Kumetokea pia wimbi kubwa la uuzaji holela wa viwanja ambavyo havizingatii matakwa ya sheria ya mipangomiji. Kwa baadhi ya makampuni na wakala wa ardhi wamekuwa wakigawa na kuuza viwanja ambavyo havijapangwa wala kupimwa kwa jina la maarufu 20 kwa 20. Na hili nalizungumzia kwa sababu watu wameona ni fursa ya kujitafutia kipato katika swala la kupanga viwanja 20 kwa 20. Na wanakwenda maeneo ambayo pengine halmashauri haijapima, wanawauzia watu viwanja, wanawakatia. Hivi karibuni wizara imekuwa ikipokea maombi kutoka kwa wananchi wa kutaka kupimiwa sasa maeneo hayo ambayo wanadai tayari wameshauziwa, na mtu anakuja anasema ameuziwa na kampuni, lakini eneo halijapangwa wala halijapimwa. Makampuni haya yananunua maeneo na kukata viwanja vidogo vidogo vyenye ukubwa wa mita za mraba 300 bila kuzingatia sheria na mahitaji ya huduma za jamii katika maeneo hayo, na kisha kuwauzia wananchi. Ukiangalia hakuna maeneo ya barabara ambayo yanatengwa, na yanayotengwa hayafiki hata mita 4 kwenye eneo hilo. Na baada ya kuwauzia wananchi, wanawaelekeza waende kwenye wizara kwa ajili ya kupimiwa. Wakati huo huo wameshauza na kuleta migogoro ya matumizi ya ardhi. Kampuni hizo tumeshazibaini na tutaangalia namna ya kuzichukulia hatua. Na nielekeze bodi zinazohusika kuanza kuwabaini mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wengine tunao orodha zao. Ni jambo ambalo halina, yani haliakisi taaluma yako. Unakwenda unapima ili ujipatie faida, lakini unayempimia mwisho wa siku anaingia kwenye matatizo. Na katika upimaji vingine mnapima katika maeneo ambayo yanamiliki ya watu tayari. Wako wapima wengine nimewaona. Lakini nachosema tumewabaini na tunakwenda kushughulika na nyinyi. Na niseme kuanzia sasa kwenye halmashauri zetu, sheria inaruhusu mtu kwenda kuomba kupimiwa eneo lake. Lakini kama anapima maeneo ya viwanja, halmashauri haziwajibiki kufuata wewe mpango wako. Wewe unatakiwa kufuata halmashauri imepanga nini katika eneo unalokwenda kupima. Usijichukulie kiwanja tu kwa sababu umeona soko liko wazi, sekta ya miliki inakuja kwa kasi, unaanza kuwahi. Kwa hawa wanaokwenda nimeshasema viwanja kama hivyo hatutaviruhusu, na kama mmeshaanza kuibia watu, naomba muishie hapo, msiendelee, na tutawabaini na kuweza kuwachukulia hatua. Tunahitaji kila mmoja asimamie taaluma yake. Tunahitaji kiwanja unachompa mtu aweze pia kuwa na mahitaji ya huduma za jamii yeye mwenyewe. Hatuwezi kuwa na viwanja ambavyo vijumba vimepangana kama vile tuko kwenye slums, au tunaendelea kuwa na squatter katika maeneo ambayo tunasema yamepimwa. Haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi wa sekta ya milki, shirikiana na bodi zinazohusika, na bodi ya mipango miji pamoja na wale wapima. Hawa watu lazima washughulikiwe kwa taratibu. Hatutaki kuwaibia wananchi kwa tamaa zetu za utajiri wa haraka haraka. Na wale wote wanaopitisha ramani katika wizara, wale wanaitwa wapima wa mikoa, ole wako. Leo Tarehe 1 hapa tumeliongea, alafu nakuja nakuta tarehe 5, 6, 7 umepitisha ramani ambayo iko katika utaratibu huu ambao tunaukataa kama wizara. Tunahitaji taaluma zizingatiwe, tunahitaji mtu apate kiwanja ambacho anaweza kufanya shughuli zake za kiuchumi na akakaa vile, yani anakuwa na huduma zingine za kiuchumi pale, hata kama hafanyi biashara, lakini anahitaji pia kuwa na interaction na watu pale nyumbani kwake. Lazima awe na eneo ambalo amejenga nyumba, lakini bado pia na eneo lingine anaweza akafanya lolote katika kutumia ardhi yake ile, kwa maana ya kumletea kumkuzia uchumi wake. Sasa hatuhitaji tamaa ya watu kutaka kuwa na pesa za haraka haraka kwa kutumia migongo ya watu ambao wana uhitaji mkubwa wa ardhi. Hilo nasema kama wizara nimelipiga marufuku na nisitaki kuliona wala sitaki kusikia. Mpima yeyote, nazungumza nalirudia na katibu mkuu yupo hapa, mpima yeyote atakayepitisha viwanja vya aina hiyo 300, 400, 500, hivyo katika upimaji wako huna hata medium density, huna hata high, I mean low density kwenye maeneo yako, vyote ni high, lakini ile high density yenyewe ambayo iko below standard, hilo hatutalikubali. Katibu mkuu au wapima wa namna hiyo wanaopitisha hizo ramani pamoja na watu wa mipango miji wanaohusika pale, tukilibaini kuanzia leo ukianza kupitisha, au wa nyuma tunashughulika nao, lakini kuanzia leo kama utaendeleza hilo, basi sisi na wewe tutaona.